Usitupungukie Mwokozi. Asante kwa sababu wewe ni mwema, na kila siku tunajua yako mambo mazuri umekusudia kwetu, sio kwetu peke yetu, hata na kwa watoto wetu, sio kwetu peke yetu, hata kwa washirika wetu.
Kila saa, kila siku, kila saa,
Ninachokijua Bwana, utasimama na sisi, utaongoza kila anayekutegemea na utampa mafuta mabichi ya kusafiri.
Bwana,
Asante Baba,
e Yesu,
ninachokijua una jambo zuri la kutupa. Ninachokijua umetupangia mambo mazuri.
kila saa,
Asante sana. Asante Yesu. Asante kwa utukufu wako. Asante kwa sababu ya kibali. Asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu utafungua njia. Asante kwa sababu utatupa kung'ara. Asante kwa sababu utatutangaza. Yesu, tutangaze mwenyewe. Yesu, ruhusu wanao waje. Baba, ninakutukuza kuanzia leo mpaka Jumapili. Yesu, tenda jambo jipya. Ruhusu watoto wako wasimame, usituache wenyewe. Ninakutukuza Bwana, ninalihimidi jina lako. Kila kilicho chema Bwana ulichotuahidi Mungu wetu kisimamishe Bwana, usikiache, bali tupe, tupatie Bwana, tupatie, tupatie, tupatie Bwana, tupatie yaliyo mema ya nchi, yaachilie yaje kwetu, ni katika jina la Yesu. Amen, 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 amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mmeshindaje? Habari ya usiku. Tuna jambo la kufanya katikati ya maisha yetu ambalo familia yetu inatakiwa kulijua na kuendelea kulishika, na ni kwa sababu tunampenda Yesu na tunajua atafanya kwetu. Nimekuwa kwenye huduma sasa yapata mwaka wa 6 ninashika. Ninachotaka niseme na ninyi ni ukweli huu ambao inawezekana ulikuwa hujaambiwa. Umeishi ukijua Mungu ni mwenye upendo, hata ruhusu mabaya yakukute. Na inawezekana ni kwa sababu umeitwa na Mungu, na ndio maana unadhani mabaya sio sehemu yako. Lakini kwenye shughuli ya maisha leo neno linasema Ayubu akamwambia mke wake, wataka tupate mema tu na mabaya situpate? Katika vitu ambavyo wamewapromise uongo wale manabii wa kuzimu ni kuambia kila siku mtapata mema, wanawadanganya. Maelezo mazuri yako kwenye kitabu cha Ayubu ambako mke wake ameamua kumweleza kwamba kufuru Mungu ufe kwa sababu pesa hatuna. Wa ulokole uliojiunga nao hauna maana kwa sababu kabla hujaokoka tulikuwa tunatoka out. Ila ulipomaliza kuokoka out zimekoma. Watu wameacha kutusikiliza na kututembelea, na marafiki zako wamepotea. Na haya ni maneno yanayotesa watu wengi duniani, sio kwamba ni Ayubu tu. 90% wale walioamua kumpa Yesu wokovu maisha yao, hii ni crisis wanaipita sana, kwa sababu walipookoka wapendwa wao waliamini watakutana na maisha mazuri sana. Lakini ngoja nikupe siri moja ngumu sana kidogo. Usitegemee kupata mazuri tu unapoingia kwa Yesu. Ayubu anaanzisha slogan ngumu sana akimwambia mke wake, Unategemea tupate mazuri tu na mabaya asitupate. Na hapa ndo wokovu na kuaga mchungu kwa walioitwa. Unadhani na kutania, kawaulize waliokoka atakueleza ukweli. Naeleza ukiokoka, elewa magumu yako mbele na yanakungoja kwa hamu. Tena sio kidogo sana, yanakungoja kwa kicho sana. Na yamefunga kabisa, yamefunga dry saba, yamefunga kavu saba, yanakusubiria. Kama unavyofunga saba kavu, unamtafuta roho na yenyewe amefunga saba kavu. Wachungaji wengi wanafikiri ukishaokoka ukamaliza mabaya yatakukuta. Yanakuja tena kwa kicho. Tena yamealikana, sio kidogo tu, yamealikana. Mengine yameambia, yameazima mkoa mwingine ya kufuata uliko. Na bana anaweza akatoka mtu Kagera kuja kusali kanisani kwako ila haja kuseme vibaya. Yanaalikana, yako mbioni anakuja. Hujaelewa ninachosema? Tupate mema tu na mabaya yasitupate. Somo ni Jonathan na David. Unamhitaji mtu anayeweza kusuuza moyo wako. Naeleza Daudi alipoambiwa akamwoe binti mfalme, yeye aliwajibu akaona, mnaona ni fahari kuoa kwa mfalme, haujui wananitega nife. Yani tena nikueleze ukweli, nakwambia mimi kama mchungaji niliyefuzu katika utumishi, kama una mpango wa kujiunga kwenye ulokole na kuokoka uwe kati ya walioitwa, hebu acha. Wewe kama unaamini shetani amekutesa sana, ukija kwa Yesu utaseseka. Yaani huku ni mara 70, mimi nakueleza. Mali zitaisha. Nilikuwa namueleza rafiki yangu kwenye gari, nikamwambia maeneo matatu usiinvest hela kama una uroho. Maeneo matatu usiinvest hela kama una nini? Una uroho. Eneo la kwanza, usiinvest hela kwenye huduma kama una uroho. Zinaweza ukaziweka na zikaenda huko na ukafa hujaziona. Hawajasikia. Eneo la kwanza, kama una uroho usiinvest huko. Ndio maana washirika wanachuki na wachungaji. Alitoa sadaka milioni 3 akiamini atatoka nazo, hazitoki. Nakwambia hivi, unaweza ukazitoa na Mungu asikujibu. Napiga kelele. Kuna mwangu. Sikia. Ngoja nikwambie. Nakwambia hivi, usiamini kupeleka hela kwa Mungu. Ukiamini zitarudi, zinaweza zikaenda jumla na Mungu kamchukia. Ndio shida yake hiyo. Ni kama kuokoka ili uolewe, unakufa hujaolewa. Kuokoka ili uchunge kanisa. Niona hata nauza viwanja ili walete kwa Yesu awabariki. Mnapoteza muda. Yani unajua mimi nimekaa na Yesu muda mrefu. Kama umelogwa ukaacha kazi zako kwa muhemko, hujaisikiliza sauti ya Mungu vizuri, ukajiunga sauti ya shangwe, utahama kesho. Wanaambiaga kuhemka ukajiweka kanisani. Ebu acha muhemko rafiki yangu. Umepakwa mafuta unaitwa Daudi, mkuki unakusubiria. Vikao vya wastahiki vinakungoja. Mafuta unayo, ila kuna vikao. Ameandaliwa mwanamke mwenye kiuno kimezunguka kama nyungu, aje alale na wewe ufe. Ona jani mchezo. Unatakiwa ulete govi 100 ili umuoe Mikali. Sio kwamba unafuata govi ili upone, unawekwa mbele ya Wafilisti wakuue. Afu unachukulia utumishi mzuri. Unawekwa miembe saba katikati ya wachawi na washirika ambao waji katikati ya ibada ili uhubiri viti ukate tamaa. Hujaelewa ninachokisema? Yaani kama sio confused, uliyekuwa confuser unaamua viconfuse viti vilioko mbele yako ili watu wajue una watu, kumbe una viti tu. Aya. Asubuhi unahubiria mkeo, Jioni unahubiria mwanao, mchana usiku unahubiria mkeo. Ukimaliza ibada unamwambia Mungu, umesahau uliniita. Unawahubiria wasiotoa sadaka Jumatatu mpaka Jumapili. Au na leo kwambia Baba Mungu akuinue kwa sababu ya kazi yako. Yaani ukitoka pale unapiga mia, unasema hii ni huduma, ni uchawi? Ni huduma. Ulikurupuka. Unatakiwa anze kusema misemo ya Paulo, nimejifunza kuwa navyo na kutokuwa navyo, hakuna, havipo. Haleluya. Havipo. Unajifariji tu. Amen. Unajua nikiwa nahubiri Injili, nikiwaambia watu ukweli, wachungaji wanaona na watania. Usidanganywe na kuona mchungaji anaendesha gari ukakurupukia utumishi. Unafurahi kwa mfalme. Kuna govi 200 zinakusubiri. Ukiwa makini, usipokuwa na Mungu unafia huko. Na Sauli alikuwa anajua Daudi atoboi. Lakini neema ya Bwana ile ambayo anasema Paulo, anasema na yaweza yote katika yeye anitia nguvu. Niweke mbele za Wafilisti, nitawachinja na govi nitakata, nitakuletea na mikali nitachukua. Mwambie jirani yako, mwambie kwa jina la Yesu, wamekutegea mitego lakini utaivuka na watakuona huko mbele. Waambie kwa jina la Yesu, mabaya yatakuja na mlango utakuwepo na tutatoka mbele kwa mbele. Waambie waliotutegea mitego, sema hey, zile govi mnazozitaka za kuona kanisa limekufa tutawakabidhi na kanisa litaendelea. Hawajasikia anachokisema. Sema hizo mimba mlizokuwa nataka zitoke, tutabeba, zitabaki na tutajifungua salama. Wewe nitume magovi nitayaleta tu vizuri, hamna shida. Tena usitume 100, tuma 500. Nitawachinja na nitakuja. Tutahama tuone sisi tulikuwa tunampa sadaka. Wewe hama na sadaka zako chukua na kazi naendelee. Unajua kuna watu wengine ukiwa unahubiri injili wanafikiria mchezo. Kama hujaitwa usiende kupigana na Wafilisti kufuata govi, watakukata pua. Unajua wewe. Kama hujaitwa usianzishe kanisa miembe saba. Kuna muda wa kuhubiri viti, alafu wachawi wamekaa nje wanakufanyia hivi macho. Aya. Wakati mwingine nikiwa nazungumza vitu vya mbinguni, natamani walioitwa waseme amen. Nasema hivi, kuna muda mtapanga kwamba tutampeleka Daudi akafie kwenye mikono ya Wafilisti. Tunataka govi tu Mikali aende. Nakwambia mwanamke atachukuliwa na Wafilisti watakufa na magovi yataletwa na bado atatawala na wewe utazidi kuniogopa. Hawajasikia anachokisema. Utanishtaki, utanisema vibaya na bado nitakushinda, na huduma itaendelea na utajiri utakuja na mafuta yatakuwa mbele. Sijui kama unaelewa anachokisema wewe. Na watu wanafikiria wakitusema vibaya ndo watamaliza. Ngoja nizungumze kama aliyeitwa. Nataka nikueleze hivi, hakuna kupatwa na mabaya tu na mema tu. Leta na mabaya yenu nayo tutayabugia, na mema tutabugia, na safari itaende. Hey! Woyo woyo. Loga usiroge, kazi ina panga vikao vyenu. Hii inasema Sauli akawaambia watu wake wastahiki, nenda mzungumze na Daudi. Mkimaliza kuzungumza naye, halafu mwambie mfalme anafurahishwa na wewe kuoa binti yake, halafu ambie yuko Mikali atakupa. Daudi akasikiliza vizuri, halafu akaangalia kiuno kimekaaje. Akaangalia kifuani kuna saa 6 ina mega. Akapiga mahesabu, nikiweka kifua changu mambo yatakuwa matamu, nikikumbatia mambo mazuri. Akarudi kwenye magoti akamuuliza, oya Jehova, niende nisiende? Jehova akamwambia nenda, hiyo kiuno mali yako. Akaenda akawachinja. Alipomaliza akamwambia Sauli, subiri nikupe story, magovi sijaleta 100 kwa sababu nampenda sana, nimeongeza mengine 100 ili yawe 200. Baba yangu alimuoa Rebeka, alimuoa Raheli kwa miaka 14. Baba alipooa alikuwa na miaka 14, na mimi nimekuongezea nyingine. Unaweza ukaleta mbele zako ukasema maneno, sitaleta kidogo, nitaleta zaidi. Unanipa miezi 3 ya kuhudumu, Nina miaka 5 na wewe umeshakufa na kuachika. Hujaelewa ninachokisema? Guse mtu aliyeko mbele za Mungu, umwambie kwa jina la Yesu, umenituma magovi 100, naleta 100 ngapi? Daudi alipiga mahesabu akarudi kwenye historia, akaelewa babu yake anayeitwa Yakobo. Wakati anataka muoe Recho, aliambiwa akatumike 7, akamaliza mwanaume. Alipomaliza wakamwambia hapana, ongeza mingine 7. Daudi akasema kama babu alitoboa, nami naenda nitatoboa. Sema kwa jina la Yesu, kama babu zangu walikuwa na mali, kama babu zangu walimiliki, kama babu zangu walitawala, nami nitapita nyayo zao, maisha yangu yatakuwa mazuri, sitaitwa maskini kwa jina la Yesu. Utajiri wa baba yangu aitwaye Yesu Kristo ni haki yangu. Aliacha utajiri ili mimi nitajirike, nitamiliki na kutawala. Na kueleza hivi, kuna wakati mwingine unaenda kwa hesabu. Kuna wakati mwingine ukianza vita usipigane wewe, acha Mungu wa baba yako apigane, acha Mungu wa babu yako apigane, acha Mungu wa kaka yako apigane, jichomeke ndani yao. Alishapiga mahesabu Daudi. Kama nimemuua bosi wao anaitwa Goliath, sembuse hawa wauza mihogo hawa wanaitwa Wafilisti hao. Kama Goliath aliyemwogopesha Sauli nilimchinja. Hivyo wewe Sauli, unajua mwanaume unayecheza naye wewe? Mwambie mchawi mmoja aliyeko rohoni, mwambie kwa jina la Yesu, huyu unayecheza naye unamuelewa? Anaitwa Kakiziba, anaitwa Kakiziba, atakuziba na ataendelea. Sijaelewa kama niko na washirika mbele yangu. Mwambie jirani yako, mwambie mimi ni rafiki yake Kakiziba, ni mtoto wa Kakiziba, anaziba mpaka vilivyofichika. Sema kwa jina la Yesu, Mungu wa Kakiziba uliyemweka ndani yake, ziba kila kichafu kilichonitafuta. Unaziba uchumi wangu. Jana nilikuwa mjini natafuta simu, nikafika sehemu nikataka kule, nikamwambia Mungu, sasa hapa itakuwa ama zao ama zangu. Nimeamka asubuhi, pua zote haziongei, siwezi kupiga, siwezi kuhubiri. Nikamwambia Mungu, ujielewi. Jioni naendelea na ngoma ile. Anambia anaumwa sana mtumishi, usitumike. Wewe nani alikwambia? Mimi sina ugonjwa unaweza kunizuia kutumika. Wewe yani uenda kama nakufa. Kama naweza kuongea, nakuja mnanilaza hapa na ubiri. Usinitume govi 100, tuma 500. Kama nimemuua Goliath, sembuse hawa wabeba silaha waliokufa ambao sio professional. Nimeua professional, alafu unaniambia ujinga. Kuna sometime usitegemee kukutana na mema tu, yako na mabaya yatakuja. Na yanapokuja yakabili, usiogope. Daudi hakuogopa kwa sababu anataka govi. Alijua nazo ni sehemu ya mafanikio. Akiogopa kupita mahala waliko, hataweza kwenda ng'ambo ya pili. Akasimama Daudi kusafiri na magovi yale. Hapa ndipo nawaeleza wanaume mlioa wanawake, fika sehemu lipa gharama ya mkeo. Nitazungumza nikirudi kwenye third version ya hili eneo. Kuna wakati mwingine usioe mwanamke bila kugharamika. Wenzako walitumika miaka 14, wengine wametumika kwa kuleta govi 200. Sasa wewe unashindwa 500,000 ya kulipa mahali, una mapepo. Na mke alafu huwezi kumnunulia nguo ya ndani, umekufa. Na sometimes mazingira mengine ya kuzungumza injili ni magumu kidogo. Na timely, usifikiri mema tu ya kujie. Kuna conspiracy inatengenezwa huduma yako isiinuke. Kuna watu wako tayari kukupa pesa alafu akudhalilishe. Akudhalilishe tu madam kakupa hela. Kuna mtu kashajiandaa kabisa akupe mimba. Umpe, anakutegesha mimba tu bila kujua, ili aje kutangaza vibaya utakapoinuka. Kuna watu wako rohoni wanaitwa wachawi bro. Wanayajua maisha yenu kuliko mnavyofikiri. Kwa hiyo unampa msichana mimba ukiwa na miaka 20 kabla hujatumika. Ikigonga miaka 40 huduma imeshika mabala, imefika sehemu anajitokeza kama mzimu. Anambia mimi alinipa mimba huyu.
Hajanipa matumizi. Taifa lote linainuka. Kama unabisha kamuulize Marehemu Malcolm na Jafet na Jamila. Yaani kabla Malcolm hajafa hakuna aliyewahi kusema amenipa mimba. Nakwambia hivi, kuna wakati vijana mnapojiandaa kwenda kutumika mwe makini sana. Sisi ambao tuliharibu kabla ya kuanza huduma hizi ndo tunajua tunachokipitia. Ndio maana nikiwa nimesimama nafunda vijana, wanaeleza kama ni kijana, tunza ujana wako. Hujajua unakopita. Huwezi elewa Mungu ameandaa nini mbele. Kama unachungwa na mchungaji asiye na macho, uwe makini sana. Aliniambia rafiki yangu Masai, akanambia bro, Mungu amekupa macho ya kuona na amekupa macho ya kusema ukweli. Kwa makini sana na watu. Usimwamini unayepiga video call kwake sasa hivi, mna chat, anakuonyesha kiuno, anakuonyesha meno, anakuonyesha paja, anaweza akawa anarekodi na anatunza. Huduma itakaposhamili, kama ulize Gwajima. Kwani mmesahau? Mmesahau picha ya Gwajima ilisambaa mwaka 2019 na 20. Jua yako na mabaya na kutafuna. Wanaeleza watu mnapokuwa mnafanya huduma, mnahitaji kujua. Hawakutakii mafuta unayo, ila wanakutafuta. Na sio unatafutwa na wa kawaida, unatafutwa na wakubwa. Maelezo yanasema aliyekuwa anamtafuta Daudi sio mtu mdogo, ni Sauli. Ni Sauli ndiye anamtafuta Daudi, ni Sauli mfalme wa Israeli. Unachukulia hapo. Mfalme wa Israeli ndiye anamtafuta Daudi. Tena amtafuti kwa sababu anamtafuta kwa kingine, amuue asije kuwa na maisha. Kuna watu wanaloga mimba yako sije kuwa na maisha. Wakamuulize huyo aliyesema aliyeweka mbele yangu ana miaka mingapi anasota tu. Lakini leo tungekuwa tunaongelea makampuni, tunaongelea makanisa yaliyojaa. Lakini akiwa tumboni wametega mapema chap. Muda. Walishajua, Sauli alishajua huyu ninayemwogopa anaitwa Daudi. Wanawake wameshampa ufalme, kumzuia ni kazi, nitengeneze mazingira asiweze kuvuka. Unajiuliza, baba wa kiroho ambaye ulikuwa unampa sadaka kila siku, leo unamwambia akubariki, hayuko tayari kukubariki. Unajiuliza, aliyekuwa anakuita sweet ati darling, leo hataki hata kuongea na wewe. Kuna mission alikuwa anaitaka kwako, umeshindwa kuitimiza. Usicheze wewe. Hawa watu hawa wana mahesabu yao. Maelezo yanasema ni magumu, mwache niyaseme madamu niko hapa kusema, na Mungu amenipa neema ya kuyafunza. Aliyekuwa anasoma nami asubuhi, tuendelee mchana. Kitabu ni Samueli wa kwanza sura ile ya 18. Samueli wa kwanza sura 18. Samueli wa kwanza sura 18. Unaweza kuendelea kusoma tulipokomea.
Mstari wa 12 anasema, Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli.
Tuendelee.
Kwa ajili ya hayo Sauli akamwondosha kwake, akafanya awe akida wake juu ya askari 1000, naye akatoa kuingia mbele ya watu.
Alafu na ukiwa na somo nisomee vizuri.
Naye Daudi akatenda kwa busara.
Haijasema akatoa, akatoka. Sio nasoma vibaya wewe. Naye akatoka na kuingia mbele za watu. Endelea.
Naye Daudi akatenda kwa busara katika njia zake zote.
Endelea kusoma.
Naye Bwana alikuwa pamoja naye. Sauli alipoona ya kwamba alitenda kwa busara sana, yeye alimwogopa. Lakini Israeli wote na Yuda wakampenda Daudi, kwa kuwa alitoka na kuingia mbele yao.
Okay. Komea tu hapo kidogo. Nyosha mkono kwa Yesu, sema kwa jina la Yesu, Ninajua kinachowasumbua mnaniogopa. Sema kwa jina la Yesu. Ninajua kinachowafanya mniseme mnaniogopa. Kinachofanya mtege mitego ni woga wenu. Simama mbele zangu mbwabwaje muone kama sitawatoa makamasi kama Mfilisti yule. Kuna watu wanatusema vibaya pembeni, wanatuogopa tu. Wanaogopa kupokea hata simu zetu tusiwaambie wanayofanya. Nasema hivi, haijalishi wewe ni mfalme, mnaogopa. Ndio maana mmejificha kwenye mavazi ya vyeo vyenu. Hivi ninyi, kuna watu wanakuogopa kibali ulicho nacho. Ndio maana wanakuundia sengwe unaloliona. Wako watu wanakupenda, wamejitahidi sana usiongee nao. Ila Mungu alivyokuwa wa ajabu, anakuinulia watu kutoka mbali, wanasupport unachokifanya, wanakubali kazi yako, wako tayari kuinvesti, wako tayari kuwekeza, wako tayari kukusupport. Ni kwa sababu unachokifanya sio chako, ni cha nani? Ni cha Mungu. Kuna watu nataka niwaeleze, msitegemee mema tu, watawawinda sana, ila wanawaogopa. Ndio maana wanawainda kwa siri. Wanaelewa wakipita mlango huu mnaweza mkahepa, wasiwaone tena. Nataka niwaeleze watu wangu, kuna watu hawawezi kukabili nyuso zetu, wanatuogopa. Na wanaelewa kabisa kwamba ninyi hawawezi. Na ndio maana nieleza, ukiokoka ukasimama na Yesu ipasavyo, watakuogopa. Biblia inasema naye Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Mungu alikuwa naye, na yeye Sauli ameshaachwa. Kuna watu wameachwa na Mungu, msiwaogope, wanawaogopa ninyi. Ndio sababu wamehama, hawako tayari kuja mahala mliko, wanawaogopa. Brother, kama waogopi mbona wanaongea kwa siri siri? Kama Sauli amuogopi, mbona amuite akamsema mbele za watu? Anatafuta watu kwa kificho, wamwandame Daudi wamuue. Kwa siri anataka muozeshe binti. Yaani hakuna kitu mbaya kama kuogopa mtu. Wewe unajijua ni mwanaume, mbona unashindwa kuja kuniambia mahala niliko? Pako jifanye unazunguka unazunguka, pako watafute wastahiki wako, mpange mipango ya kuniua. Si njoo nikamate mwenyewe uone nitakavyokutoa macho. Yaani ngoma nilikuwa natamani siku moja Sauli na Daudi wakutane uso kwa uso. Na siku ile alimfuata kwenye pango la Adulamu. Unajua kakakata, kakamwangalia akasema, wasaidizi wake na Daudi wakamwambia kata, kamuue. Akamwambia nitauaje mjinga huyu? Huyu mjinga tu, achana naye aende. Shauawa na Mungu mwenyewe tu. Na watu wanahubiri anasema aliheshimu mafuta, sawa. Lakini alishajua hili jinga, kanisa halina, biashara halina, linaishi kwenye nyumba ya kupanga, mimi niko kwangu, nina mke tayari, nina mume tayari, nina kazi tayari. Hii mbuzi nayo niletea kelele na nini nagombana nayo, inapigwa na maisha yake pa kukaa haina, kwanza inasubiriwa na mwenye nyumba. Kuna watu msigombane nao, shida zao tu zinawatandika. Asa Daudi aliwaambia wenzake, huyu mbuzi mbwa mtu, yani huyu hawezi fanya chochote, ni kengele tu inasumbuka. Akaenda mwanaume akakata vazi kwanza, alafu akasimama pembeni akamwambia Sauli, oyo, mimi naitwa Daudi mwana wa Yese, mfalme ajaye, ninayo mafuta juu yangu, mfalme umepakwa mafuta na mimi nina mafuta, hakuna sababu ya kuchukiana. Wewe ni mchungaji na mimi ni mchungaji, chunga wa kwako ni chunge wa kwangu, hasira achana nazo. Na leo ningekumaliza kanisa lako, vazi hili hapa nililikata, angalia kwenye pindo. Unasema nini? Hii nasema aliingia kwenye kambi yao, akaenda mpaka alikolala mfalme. Unajua kuna vitu vingine. Mtu mmoja nikiwa Mwanza alikataa kunipokea akijua kwamba nitakosa watu Mwanza. Wewe aliye nacho ana.
Aliyenacho ana acha, aliyenacho anacho. Katikati ya watu wako ataibuka mtu wa kumtafuta. Waliokuwa kwenye kambi ya Sauli walitoroka wakamfuata Daudi. Nami nawatangazia mnaofanya vita na Sauti ya Shangwe, wachungaji wenu watatoroka, watanifuata. Subirini, majira yatazungumza. Ndani ya Sauti ya Shangwe yako malisho ambayo hayapatikani kwenu. Mnajaribisha kuiga, lakini hamna ile original, tunayo sisi tu. Rogo hayo usiwachangishe washirika wako na wachungaji wako walete mafungu ya 10 mwisho wa mwezi kama hutawafukuza. Alafu unajifanya ukusanya watoto wetu ambao tumewaleta. Wewe una siku atakumbuka kwetu hatuli kwa nguvu. Tunakula kiraini. Tunarudi. Una wakati mwingine mnielewe wanangu. Wana waogopa. Wanajua Mungu hawana. Wapo kwa shetani, wanavunja na kubomoa. Wanabomoana na baba yao shetani, mwenyeji wa kuzimu. Ndio maana kinachowachanganya ni kitu kimoja. Tumewasema, tumefanya vyote, lakini bado wanaendelea. Panga mipango, nilete magovi, nitayaleta tu. Sema na kuozesha Mikali, nakwambia hivi, nitamuoa na watoto atazaa. Na Mikali atakukataa we, baba yake atakuwa upande. Tutakutana sura ya 19. Kuna wakati mwingine, hebu soma kadada, hebu soma tuendelee kidogo hapo. Mnaogopa nini? Unaogopa? Unaogopa? Wanatuogopa sana tu. Mimi nilikuja kujua kwamba wanaohama wanatuogopa nikikutana nao barabarani na kuambia wanajificha. Sio unajiuliza kama ulihama kwa sababu kanisa lina Mungu, unanikimbia nini? Niliwahi kuambia kitu cha ajabu saba hapa siku moja, niliwaambia hivi. Ninyi si mnasemaga mimi sina Mungu? Njoo hapa nije hapo, tuombeane na ataanguka. Kama una Mungu, kwa sababu kanuni inasema Dagon alipokutana na Mungu wa sanduku la agano alianguka mpaka akavunjika. Niletee wote wanaosemaga sina Mungu waje kwangu waone. Tena wasije hapa, tukutane kwenye viwanja, kwenye mawe juu waliopanda, waone kama hawatatoka mpaka na nyofo zao zikaondoka. Wanasemaje? Ninyi mna Mungu ninyi kama hamna hisia za kuzimu tu. Mimi nina Mungu. Ile mchungaji wewe. Yaani Mungu wako ni inferiority na akili zilizokufa. Nina Mungu anayeweza kuleta magofi ya nini? Sauli ulikuwa unajua ukimweka Daudi mbele ya Wafilisti rumemali. Kumbuka yule jamaa wako ananisema juzi, ananiomba nimsaidie wasimkamate. Na wakati mwingine mwe na akili. Kuna watu wana Mungu na udhaifu wao wana nini? Ninyi wengine mna madhaifu na mna shetani. Hakuna kitu mbaya kama kuwa dhaifu mbele za shetani. Yaani ni bora uwe dhaifu mbele za nani? Za Mungu. Mungu huna, neno lake ulijui, agano huna, hujawahi kumsikia, unababia tu kwa sababu ya mizimu ya kwenu na wote unapaa, una mapepo. Na wengine hatujaitwa kama ninyi, tumeitwa kwa ajili ya kazi yake. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Wewe usiyejua kama mzee wa kanisa wako anakupangia hivi, wewe mtumishi wa Mungu gani ambaye Mungu amekufa? Unajua unaweza kuwa kama mtumishi wa Baali alafu unajiita mtumishi wa Mungu. Yaani wale 450 wa Baali walikuwa wanatumika kwa Yezebeli, walikuwa wanaamini wana Mungu kabisa. Unajua walikuwa wanajua na Mungu. Kuna kanisa moja anaambiaga hawana Mungu alafu wanaamini wana Mungu kabisa yani. Wamebeba masanamu yako mbele, wanajua wanatumikia Mungu, kumbe wanatumikia masanamu. Unakuta mtu yuko mbele ya ng'ombe, anahangaika, anaitwa buza. Alafu anasema ana nani naye? Wewe unainama kwenye nyumba ya mzimu, alafu unasimama kunilaani mimi, una mapepo. Babu yangu aliyenilea akakiziba, Joel, alikuwa na nyaruju, hakuwahi kuniingiza. Wananiambia wewe ni wa Mungu. Akifanya hivi anasema ni wewe ni wa Mungu. Alivyokufa nilisafiri mpaka kwenye kaburi lake nikamwambia mzee, ulichoniambia nitakifanya na sitaacha. Kuna vitu vingine mkiwa mnamuona Daudi kasimama pale, muache alivyo. Ana assignment ya kupiga Wafilisti waue wote. Ni makosa kumtuma kwa Wafilisti. Yaani ni heri umtume kwa Kwa makuhani watamshauri, watamziba nini? Speed. Unamtuma kwa Nabali, asipokutana mwanamke mwenye paja kubwa arudi, anawaua wote. Daudi naye tatizo lake wanawake, ukikutana naye Nabali, Abigaili anakuja anasahau mission, anaangalia wowo. Ukitaka ummalize Daudi, mtume watu kwa sababu kuna mwanamke. Daudi na Samson kitu hii. Usimjaribu Daudi kwenye swala la mwana. Swala la nini? Anasemaje? Yuko tayari amue Uria lakini alale na mke wake. Alafu abaki rafiki wa Mungu. Nacheza ni? Alafu eti jinga linajifikiria limwagizie magovi 100 ndo litamweza. Daudi ujue assignment alioneni kuwapiga hao jamaa. Ni kama kumsengenya kaya kiziba. Wewe una akili wewe? Unamsengenya naye jisengenya. Siwezi mo kweli. Eti mke wangu. Yaani mtu ananisema mimi alafu mimi mwenyewe najisemaga. Basi bora uache tu ujinga wako. Yaani kabla hujanisema jiulize, hivi huyu jamaa ana mshipa wa aibu hana? Ukigundua mshipa wa aibu ulikatwaga pap, funga domo. Nitaeleza vyote ulivyowahi kufanya na mimi. Kuna shida gani? Kuna watu tumeletwa kwa assignment ya kunyorosha watu. Full stop. Usitutume kwa watu. Ukitutuma tunaharibu. Yaani tunavunja, tunabomoa, tunakanyaga, tunasambaratisha. Alafu tunasimamisha mamlaka, tunasonga. Mwambie jirani yako, yako mabaya yanakuja, usiyaogope, songa. Walipanga asivuke, wakafanya mkakati Daudi asiweze kuvuka mara aliko, ili kwamba afe vitani kwa sababu ya Mikali. Niliwaeleza asubuhi, mchungaji wa mchana ule, mchungaji wake anaweza akakupanga kijijini ambapo aharibu huduma. Ndo kisa Daudi akawekwa mbele za wajinga. Wako vijana mmeharibiwa huduma zenu na wachungaji wenu. Walishagundua mna nguvu, wamewapeleka kijijini ambako hujawahi sikia Mungu anakuita huko, hujawahi pata ndoto ya huko, hujawahi pata maono ya huko. Lakini baba lako la kiroho linakwambia nenda kafungue kanisa mahali ambako hapajafikiwa. Si nenda na wewe. Mimi sijawahi sikia hiyo habari ya huko. Ni wewe Mungu akusemesha wewe kijijini, sio mimi. Subiri anisemeshe, unanitumaje kijijini? Wewe mbona hujakaa unakaa Dar es Salaam kwenye vijiweni? Wako maaskofu wako vijijini huko mjini huku. Alafu wanawatuma watoto wao wa kiroho vijijini, na spika hawapi, mashuka hawapi, hela ya nauli hawapi, wanakwambia nenda Mungu atakusaidia. Yupi? Mwana akusaidii wewe ukaenda huko. Unasubiri kutembea na V8. Toka kwa jina la Yesu. Mlaaniwe. Unajua una vitu vingine hivi. Hivi vingine hivi mnanichanganya mimi. Sauli akaongea na watu wake akawaambia, sema na Daudi kwa siri ili nikamue. Nitamtuma akaniletee magofi. Kajamaa kakaenda kakayachinja kakayaleta. Akaogopi hayo magofi. Wewe sema magofi, usiseme mimi nayachinja na yaleta. Wewe leta utususa wako mbele ya Daudi uone. Yaani wewe ututusa hauogopi jamaa, haogopi. Twende tena. Nenda mstari unaofuata.
Kisha Sauli akamwambia Daudi, tazama binti yangu mkubwa Merabu.
Hebu paache, nenda kasome mstari wa 10 wa 20. Walakini Mikali.
Walakini Mikali binti Sauli alimpenda Daudi. Watu wakamwambia Sauli.
Subiri kidogo. Na ninyi muwe mnaacha kutuzingua. Washirika mwache kutuzingua. Na ninyi kuna wanawake wanajiretareta. Sio kama tunawataka. Baba anapenda wanawake, wengine wanatutaka wao. Mikali alimtaka Daudi yeye. Kwa hiyo akawa anajipitisha kwa Daudi. Wewe msema mnatuzingua. Yaani kuna wanawake hawatongozwi, wanajitongoza. Wewe kamuulize Frank na kale keupe karefu.
Si ninajua mkanda wote. Anakula hela za kale kadada. Yaani mpaka nimesema Yesu tusaidie. Kamuulize Mesha na kile kidugu mtu kilichotokea Mwanza. Brother, kuna wanawake wengine nakwambia ukweli kina Mikali ni wengi. Unataka kuniambia wanawake wanatafutwa siku hizi? Hawatafutwi. Hapa nitapasema vizuri wiki ijayo. Wanawake wamejaa kama mawe, wamekaa kama mahindi kwenye gunia. Wanasubiri uambie dada umependeza, wanakuja mwenyewe anakuambia kaka una kipara eh. Saa 5 usiku hujalala, mtumishi ulale salama. Kwani siku zote nalala kwa salamu yako? Unajua Mungu anisaidie nipate neema ya kusimama mbele zake miaka yote. Asiniruhusu nilale mapema ili niseme ukweli. Nakwambia hivi, kuna wanawake hutomwambia I love you mama. Mke wangu ngoja nikwambie. Wakati mwingine waache kuwa unanigombeza. Wanakutumia message usiku, sijawaagiza, wanajipendekeza wenyewe. Lini mimi nikamwambia saa 8 nitumie message? Lini? Lini mimi nikamwambia mwanamke niite mume wangu? Saa ngapi? Yanajipeleka yenyewe. Maelezo anasema hivi, mama, unajua mtu anajua huyu ni mchungaji. Hajawahi kuniambia baba unapendeza, hajawahi kusema. Lakini linaweza likakusema lenyewe. Kina Mikali ni wengi. Unasemaje? Unadhani Biblia ina uongo kwenye kitabu cha Isaya? Wakati huo wanawake 7 atamshika mtu mume mmoja, alafu atasema mavazi ya kwetu, nyumba za kwetu. Siku hizi usioe, wako tayari kutuoa vizuri tu. Sio wana nyumba zao. Biblia imeshatabiri watajenga nyumba na watataka tuishi nao mle. Watakodi nyumba. Yaani hivi ninyi watu mnaolalamikia vijana kwamba wanatafuta mashangazi, mnasoma Biblia msomi? Sema haleluya. Na watu wananishanganya, wanasema vijana siku hizi hawataki kufanya kazi, hawatunzi mume. Hebu acha. Hii inaitwa nyakati za mwisho. Kina Mikali ni wengi, wana nyumba zao, wana mashamba yao, wana magari yao, wana kazi zao, wana nguo zao, wana vyakula vyao, wanataka tu waitwe mpenzi tu. Kwani hamjui ni nyakati gani hizi? Alafu mnasema vijana wanaolewa na vijana wazee. Acheni ujinga wewe. Wanawake 7 wanatafuta mtu huyu. Mshangazi. Hamna cha mshangazi. Hao wanawake ni wengi na wanataka, kwa sababu Biblia ilishasema nyakati zikifika. Frank mchungaji, ngoja nikwambie. Si unaona una mke huko? Nakwambia wadada wa Ufresh wanaweza kaja 70 na wote wanakwambia tunakupenda, kipara chako hicho tu tutakuwa tunakisha, tunasema hawaogopi kujipuliza. Aya. Wanaogopa nini? Zambi iko ndani yao, hawaangalii, ni wabaya. Biblia inasema kadri roho mbaya alivyoingia ndani ya Sauli, hakuogopa kumpiga mkuki anayemtolea roho mbaya. Si kuna roho mbaya imeshaingia. Shawaambia msilaumu wanaotusema vibaya, wana roho mbaya, wasamehe tu. Mikali alimpenda Daudi mwenyewe. Yaani hapa hamna cha Mikali I love you, hamna. Yaani siku ikitokea Daudi akasema nakupenda Mikali, anaondoka mwe. Kwanza ukimwambia usiende kwa Daudi anataka, anakwambia unitakii mema, nimemchagua, wewe umuoni. Unamwambia mwanangu huyo zimwi haelewi, ndo wadada wako huku duniani kwa sasa. Ukimwambia huyu mwanaume hakufai, ni kwamba mchungaji anitakii mema, yeye na huyo hawala yake wanahama kanisa. Unamuonya tena? Unamuonyaje Mikali ameshapenda? Hajapenda, ana roho mbaya nyuma yake kutoka kwa baba inamshawishi mkubali Daudi wapate mpango wa kumuua. Kumbe hajajua uliyempenda magovi ataleta, alafu na wewe atakulala, alafu utaitwa mke wake, ukizingua atakunyonga. Tutafika kule sura ya 19. Sauli alipanga kumuua Daudi. Mikali akamwambia baba anakuua leo.
Lala kitandani alafu usikae hapa. Mimi nakupitisha hapa juu, la sivyo wanakumaliza. Lala hapa. Mikali akaweka kichwa. Sikiliza maneno Mikali anayomwambia baba yake. Baba yake anamwambia, na wewe umepatana na mwana wa Yese kunisenda vibaya. Akasema hivi, wewe baba, Daudi umjui? Hujui kwamba aliwahi kuua simba, kuua dubu? Wewe hujajua kwamba alimuua mpaka Goliath. Kwa hiyo mimi niache matiti nyuma tu, ayakatekate na kisu. Nilimwacha akaenda zake kwa sababu namuogopa. Ile neno lilikuwa linamtosha Sauli kwamba Daudi ni mbogo. Kuliko kutana na Daudi kwenye vita, kutana na nuclear kuliko Daudi. Nitaongea kesho. Nimewaandalia kitabu The Life of David. Nitawaambia kesho. Ngoja niwaonyeshe. Kesho nitawasimulia kitabu hiki chote. Chote kwa dakika 20. Chote nitasimulia. Kimeandikwaje hichi? The Life of David, maisha ya Daudi. Hichi ninacho mimi tu, wewe huna. Situzingue, unacho wewe. Ninacho mimi. Na encyclopedia yake nayo ya Daudi tu. Makatu ninayo mwenyewe. Wasione na hubiri injili ukanichukulia kama wewe. Wewe bwege, achana na mimi. Nafuatilia mahubiri ya Kakiziba. Wewe bwege tu. Unasoma Mathayo mpaka Ufunuo umemaliza. Alafu unajiona una Mungu. Una Mungu na upumbavu wa babu zako na bibi zako waliokurithisha ujinga. Kesho kuliko ukutane na Daudi vitani, ni heri ukutane na Korea, Marekani na Urusi. Ukutane navyo kwa siku. Ngoma ile baba ikianza kufanya vita, majeshi 7 ya malaika yako nyuma yake. Baada ya kupigana na wewe mwenyewe anaenda kuchukua Urimu na Thumimu, anauliza, oya, vipi mzee, niende usiende? Mungu anamwambia nenda. Nenda. Akishamwambia nenda, baba hapigani, anapuliza sana. Mnakufa kama upepo. Unakutana na Daudi, unakutana na Daudi, unakutana na mtu, unakutana na mzimu. Nakwambia hivi, nakwambia hivi. Katika vitu usivifanye duniani huku ni kukutana na Daudi vita. Kutana na Daudi kwenye kifua cha mwanamke anaweza akakupa kila kitu. Ila kutana naye wapi? Daudi na Samson usikutane nao wapi? Vitani. Kutana nao uone. Logo kutana naye uone. Nitasimulia kesho. Kesho andaa bando yako kama uko mtandaoni. Nitasimulia kesho hii. Unasemaje? Kutana na Daudi. Kutana na Daudi. Si unakutana na nyuklia kabisa ya Urusi imefumuka kwenye kinu. Kutana na Kakiziba kwenye mabishano. Nibishie leo, lakini nakwambia hivi, jichanganye kwa sababu uko salama. Nakwambia hivi, utoboi mpaka utasagika. Unasemaje? Unasemaje? Rudia tena, fanya su uone. Hey. Fanya uone. Unasemaje wewe? Hey. Unasemaje? Kwamba una ubavu mbele ya nani? Yakakiziba. Nitakuziba na macho nitayaziba na kamnyeo kako nitakaziba. Usiniletee ujinga wewe. Nimesimama katikati ya wachawi membe saba, alafu watu akaniambia mheshimiwa endelea na kazi. Wachawi, mwingine alikuwa anaishi hapo, mwingine hapo. We vipi wewe? Sizoeane. Wewe. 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 Kuna mdada mmoja walimwandaje kanisani eti nilale naye huduma ife. Nikamwambia dada, nitakulala na huduma itaendelea vizuri tu. We jifanye Uria, jifanye kutoka vitani, utaki kulala nyumbani kwako kisa Daudi amelala na mke wako. Nakwambia hivi, utakufa na Daudi ataendelea na chombo. Stupidity. Na mahubiri mengine naogopa kuwahubiri kwa sababu ninyi bado vijongo, yani sijui vijongo, sijui minyoo. Mmekaa tu hata hamtaki kumtafuta Mungu. Acha wewe, kuna watu tuna uzoefu na Yesu. Tuagize magovi, tuagize mbandama, tutazileta. Daudi alikuwa anatamani wamwagize na taya. Na nini? Yaani wewe Daudi hata angeagizwa ndimi 500, angewachinja na ndimi akatoa, na magovi akatoa, na makengere yao akayatoa, akawaletea.
Unasema magovi tu. Sema na tufimbo tu wenyewe nitaleta tu. Hey, yeah. Yaani Sauli naye alikuwa mwehu. Alitakiwa mwambie Daudi kabisa, leta na tufimbo twao. Tunyororo waone. Anatuleta na tutungeneza. Ya. Ah. Nyeshe mkono mchawi mmoja aliyeko rohoni. Mwambie kwa jina la Yesu. Ukisikia jina Sauti ya Shangwe ungana nalo, usianzishe vita nalo. Na mimi ngoja niwaambie, sijawahi kutana na mtu amenyosha domo kabisa moja kwa moja kunisema akainuka. Hayupo. Alogwe. Jichanganye. Unaongea nini? Wewe mtume Daudi, yani we, yule jamaa alikuwa mjinga tu. Angemtuma na tunyororo twa wanawake tule tubakuli twao. Angetuleta jamaa, angetukata akavaa mkononi. Hebu acheni hizo habari wewe. Kuna watu wanampendeza Mungu mpaka anawapa nafsi za watu wazichukue. Kwa hiyo unanichukulia hapo aliyenipa nafsi za kumiliki na kutawala watu. Yaani wewe bibi yako, babu yako, mjomba wako walikufa bila kupewa wachungaji. Mimi nachunga wachungaji na washirika wao. Alafu unanichukulia poa? Pumbavu. Mjinga mkubwa wewe. Alafu unajua ninyi ni makopo. Yaani ni sijui ninyi mkoje. Yaani wewe unachunga vichungaji vyako hivyo ambavyo hata elimu havuna. Hata cha kuchunga havijui, hata Roho Mtakatifu hujawahi kumsikia. Vipo kusikiliza neno la Baba. Neno la Baba, sikiliza la Mungu kwanza. La baba yako litafuata ba. Ndio maana wewe nilikwambia umetoka Chunya, kaa hapa, karisha chini ka kiuno, acha upumbavu. Kaa hapo, weka kiuno chini hapo. Umsikilize Yesu anapozungumza, alafu useme na fungua moyo wako huyu Yesu aingie. We karisha kiuno hapo mpaka unaenda Chunya utaenda nyoka. Unampapasa Yesu. Yesu anapapaswa, Yesu anaonekana, anasikika, anazungumza. Nimwambia huyu ametoka Morogoro. Yu ametoka wapi huko? Ni wapi huko? Iringa. Papa nakushukuru. Mungu akakiziba. Tuliza moyo. Naitwa Mose. Wewe Mungu huna. Usubiri nikupe Mungu mimi baba yako. Wewe una Mungu wewe? Umemtoa wapi wewe Mungu? Wewe una Mungu wewe? Wewe Mose una Mungu wewe? Toe wapi Mungu wewe? Unababaika tu na kichwa chako. Unahangaika usiku na mchana. Baba. Hivyo wewe zimo kweli wewe. Lala usinzie. Lala usinzie, acha ujinga wewe. Sinzia, atakujiria wakati usio dhani. Linasema naye Samueli akawepo hekaluni miaka yote. Hajawahi sikia sauti ya nani? Ya Mungu. Akiwa amelala akasikia sauti inasema Samueli. Biblia haijasema alikuwa kwenye maombi. Alikuwa amelala. Alikuwa amesinzia. Mnajitesa sana. Yaani kuna watu wajinga kweli, anafunga siku 7 kafa, anafunga 7 kafa, eti anatafuta Mungu. Mungu hayupo kwenye kutesa. Mungu yupo kwenye upendo unaompenda Yesu, kwenye moyo wa kweli. Haogopi kutumia na udhaifu. Anamwambia Paulo, anasema katika udhaifu huo mimi ninafanyaje? Natukuzwa. Musa anasema siwezi kusema, sema usipate shida. Yuko Haruni atasema, wewe utakuwa Mungu mbele yake. Mtu mwingine anasema hivi mchungaji vipi? Sio mchungaji vipi? Wewe mbuzi mbweha, una unachokijua. Tuache sisi tunayemjua Mungu. Toka kwa jina la Yesu. Wakati mwingine tunapoongea habari za Yesu, wachungaji wanawadanganya, njoo tutoe mizimu ya babu zenu. Acheni ujinga. Ukiwa na Yesu mizimu inaondoka. Ye? Unasubiri eti Mungu akwambia toka mizimu ya wapi? Mizimu inatoka, damu ikimiminika kwenye nywele zikajaa, kwenye moyo ukajaa, macho yakajaa, tamaa ikatoka. Wewe moyo mkubwa unatuambia una Yesu, wewe unakusanya watu kwa uongo. Si waambie ukweli uone kama watakaa hapo. Ninyi watu ninyi. Alafu ninyi mna mapepo ninyi. Mmoja ananiambia mchungaji yule ni mkorofi, ana maneno magumu. Sina maneno magumu, nina ukweli. Ninyi hamna Mungu, mnadanganyana. Mnarukaruka tu. Yesu juu, Yesu uliwahi enda wewe? Yesu juu. Juu. Yesu hayuko juu, yuko moyoni huko. Yuko ndani ya moyo. Yaani kama moyo wako haujamuona Yesu, achana na kumuita juu, hayuko. Niwahi kuambia kama mnanitizama tu hamumuoni niliye naye.
Yaani nyote ni mapumbavu, majinga, mandundundu, maguruwe tu. Yaani unakaa na mimi uone Mungu nile naye. Alafu unajiita mke wa bishop. Naitwa Janet Mariale, mke wa bishop. Hata uone Mungu nile naye. Yaani umekaa hapo tu kwa sababu una ipsi. Mwewe unatakiwa usinione mimi, uone Mungu aliyenipa utumishi. Anaita mke, mimi ni mama bishop, mimi ni mama Kakiziba. Toka hapa wewe. Kitaka uwe mke wangu muone niliyebeba. Unakuwa mnada. Hey. Leta magovi nitakupa mke. Wewe. Magovi yataletwa na mke ataenda na wewe utakufa. Utamwacha na ufa. Kuna trial usizifanye kwa walioitwa na nani? Ukishajua Mungu amekuacha, usiingie vitani na usiojua kama wana Mungu, ama unajua wana Mungu, utaisha. Mbuzi fulani zinakusanyana tu, mbuzi hizi, mbuzi hizi, mbuzi hizi. Unajua mimi nawaambiaga hivi, kama yuko mtu anaamini ana Mungu, si aje tuende kwenye ligi. Kwani kushindana kuhusu Mungu dhambi? Leta Mungu wako nilete wangu. Natangazaga mitandaoni live hapa, sio mbali, live hapa. Si uje tujaribishe. Wewe unadanganywa na matendo ya mwili kwamba hey bishop we, ana wewe. Mtoto akiwa hai mtu afungi. Anafunga, akifa anafungulia, anakula na kuheshimu. Na wakati mwingine watu wengine msituzoee. Nikiitwa baba yako wa kiroho wewe jua hivyo. Unataka kujua mengi ya nini? Bado pambana, karisha ka kiuno hapo, umjue Mungu, uende na wewe ukawasurubu huko. Kuna muda unatakiwa ukae mbele ya Eli hata kama ni kipofu. Hata kama ni kipofu. Alafu akupe mafuta akuelekeze jinsi ya kumsikia Mungu. Ukishamsikia uje walaani kina Phineas. Ila kama hajakuelekeza namna ya kumsikia, funga domo. Kuna watu mnamwacha Mungu ndani ya watu wenu ambao mnaona wana madhaifu. Nakwambia ukweli. Ndio maana Daudi hakutaka kumua Sauli haraka. Alitaka aone mwisho wake huko. Na kuua wa nini wakati tulishaachwa na Mungu, utauawa na shetani tu. Yaani kuna watu wameua na Mungu, wamemwachana na Mungu. Wala usiwalaani. Yaani hata usipowalaani kabisa, hata usipowalaani kabisa. Nilienda kwenye kanisa Sumbawanga, nikahubiri. Nilipotoka mchungaji wa lile kanisa, anakumbuka anaitwa Mzee Emmanuel Cosmas, baba yangu wa kiroho yule. Anasema eti niache nimeharibu kanisa. Sasa ulitaka niwaambie uongo wakati ni matutusa tu, ni mambumbumbu. Wewe vipi? Si Mungu huna? Kama huna Mungu acha wakupashe. Usituzoee sisi. Tukiwa na Mungu tunajua tunamtumikia Mungu. Tutume magovi tutayaleta. Sema, hajasajili huduma, hajamaliza, atafungiwa. Wewe wanafunga babu yako, sio hii ya Mungu. Wale nifuata hapa wachungaji. Bebe, naambia wewe mbuzi mkubwa wewe. Hebu achana na mimi. Funga domo. Yaani hii degree nimebeba huko ni ya kwako. Na PhD ya kukaa katika ulimwengu wa roho. Na PhD ya pili ya kukaa na Roho Mtakatifu, darasa, shule ya Roho Mtakatifu. PhD. Afu unaniletea upuuzi wako na unyanguruka. Toka, nitume magovi nitakuletea. Serikali sio wajinga. Wanajua huyu ana Mungu, huyu hana Mungu. Ndio maana wanafunga hivyo vioski vyenu haraka haraka kwa sababu ninyi ni wahuni. Okay, tuendelee besti. Nadhani hata nisipoendelea hayo tumeshaeleza. Kama mwisho kale kama mstari wa 30.
Mstari wa 30 anasema, wakati huo wakuu wa Wafilisti wakatoka.
Alafu
kisha ikawa kila mara walipotoka Daudi akatenda kwa busara zaidi ya watumishi wote wa Sauli, hivyo jina lake likawa na sifa kuu. Amen.
Piga makofi kwa Yesu. Mwambie jirani yako, mwambie kuna wakati waliokupangia mabaya mbele za wakuu watakuja kuonekana kazi zao hazina maana.
Ya kwako ndo ina. Kaa na Yesu vizuri, achana na binadamu. Muda mnaopoteza mbele za watu kupiga nao story, unawanyang'anya uwezo wa kutoa majibu mbele za nani? Na ndo sababu wakati mwingine watu hamjaelewa kadri vita inavyopangwa katika ulimwengu wa roho na watu waliojawa na nguvu za giza, wao wanaamini wanakuharibia, kumbe ndo wanakutrain uende. Nakwambia wanaaminiki kabisa kwamba kikao walichokikaa hiki cha mwisho, tukikutana naye trip hii tunamaliza. Yaani unakochoropokea wanajiuliza amepitaje hapa. Unaongea nini? Yaani wale Mayahudi yale yaliwekaga jiwe pale, yaliwekaga jiwe kwenye kaburi la Yesu. Yakaweka na walinzi wanaamini hatoki. Nakwambia hivi, malaika mmoja tu alikalia kule chini, wapita kakaa juu, walinzi wote wakafa. Alafu mwanaume katoka na jiwe likabaki wapi? Pembeni. Na Biblia haituambii lilirudi pale. Alitoka na akaliacha nje mbali kwa Amen. Nitakuja niongee hiyo habari wakati nahubiri. Nasema hivi, walilifunika lile kaburi na jiwe. Sema amen. Alafu akaweka walinzi na wakalipiga muhuri. Ilipofika saa 9 usiku, mbingu zikafungua, zikamwambia kina Mikaeli, oh, saa ya jamaa kutoka duniani imefika. Wale malaika wakasema, Bwana wangu, nilikuwa nasubiri wakati huu, nitume mimi ndo niende, nimfuate jemedali anyanyuke. Unajua waliolinda na jiwe lenyewe vilisogea vyenyewe. Yaani malaika ananiambia sogea wewe, pisha bosi anapita. Kuna watu wamekutegea mitego. Yale mawe waliokuwekea yatajiviringisha yenyewe. Yale mabaya waliokupangia yataondoka yenyewe, yatakupisha upite, kwa sababu moto uliobeba ni zaidi ya mabaya yenyewe. Ngoja niwaeleze. Kuna watu wamepanga mabaya ya kukute, yatakupisha upite. Yanaelewa wewe sio mwepesi, wewe si mwenye hayo, wenye nayo ni walioyapanga. Kuna wakati elewa, ubaya mnaopanga utawakuta wenyewe. Kuna muda mabaya yanatimuka yanayofuata walioyatuma. Unaongea nini? Nasema hivi, kuna muda pepo linatumwa lije kuharibu ndoa. Likishakutana na mchungaji aliyejaa mafuta, linaaga, linakwambia narudi niliko. Nani mwenye hasara? Na likirudi kwako linakufanyaje? Acheni ututusa kwa mnatumia mapepo. Tutayarudisha, mtakufa kabla ya kuzaa. Na vitoto vyenu vitakuwa mapoyoyo. Kila walipokuwa wakipanga mipango, Devi anaingia anatenda kwa akili na busara zaidi ya mara ya kwanza. Walituhama wakaacha tuna viti vya plastiki tunavyo. Waliacha tunatumia vimaiki vile vya nini vile vinaitwaje? Visheneza hivi vya laki 6. Inaitwa Divoni. Inaitwaje wewe? Inaitwaje? Sema tena. Sema babu yako hajawahi kuhubiria maiki ya hivi. Babu yako anaijua hii. Mpuzi mkubwa wewe. Unajua kuna watu mko kanisani babu zenu wamekufa hawajawahi kuvaa ndara. Wanavaa ngozi. Alafu unanisema nilivaa kiatu. Una mapepo. Unajua ninyi msituzoee sisi wewe. Ninyi mmezoea kuhubiria kwenye vikanisa vyenye mavumbi na mapepo juu. Sisi tumezoea kuhubiri watu standard. Pastors mmekaa hapo, mnasikiliza gospel. A pure gospel. Wachungaji mmejikalisha. Yaani wewe hapo umehubiri makanisa, umefungua makanisa matatu. Usishangae uliofungua makanisa yote ni matutusa, wote wajinga. Sababu lazima upako unolewe uwe na akili, kwa sababu kanuni inasema hivi, kipofu muongoza. Yaani ukiona shirika wote maskini na wewe maskini, hali ya baba ilivyo ndo hali ya watoto. Piga makofi kwa Yesu. Usituzoee wewe. Unajua mke wangu, ngoja nikwambie. Sikiliza nikwambie mama. Umeolewa na mwanaume chuma. Sio chuma tu kanisani, hata nyumbani najua mambo. Usinizoee wewe mimi. Puzi. Na vitu vingine hivi, na vitu vingine nikiwa nahubiri injili, natamani nijifunue mjue. Unapanga mabaya, mabaya yenyewe yanasepa. Yanaondoka, yanakwambia kwa hatuendi. Kule hakufai baba.
Tukikutana naye huyu mtu hatari, hatuendi ngo. Unasema nini? Mtu alipewa aje kunifanyia mabaya. Akanambia mchungaji, yani wewe nakuogopa. Naomba nikwambie kilichonileta. Mimi nimetoka huko, nilitumwa na watu nikupeleleze, ila nakuomba niondoke. Usinimalize. Nikamwambia nenda, nenda. Toa hela uliyokuja nayo. Hawakukupa hela ya kunimaliza. Nilipewa 250,000, nikasema toa 200,000 kwa ajili ya Mungu. La sivyo nakulaani. Akanipa 200,000 akala 50. Unanitumia mwanamke eti aje nilale naye nikosewe ya huduma na kulala. Tuone utanifanyaje. Kwa sababu kilichomleta ni hila, sio kusudi la nani. Nakwambia hivi, usitege hila kwa walioitwa. Usitege hila. Unawafanyia watu hila. Biblia inasema kila Wafilisti walivyojipanga, kila wenye maneno walivyojipanga, kila wachawi walivyojipanga, baba walokole wakatenda kwa haki. Nakwambia hivi, wanaturoga kila siku. Yaani wanalala wanajifunua, wanafanya hivi. Ya, fanya, mtajikungurua, mtajikungutua na bado tutaenda mbele. Tutatenda kwa busara. Tutatenda kwa busara. Nami natamani kuona wachungaji mnaotenda kwa busara katikati ya ulimwengu uliochafuka. Mnaweza kusimama mkaelewa hawa hawana Mungu, wanapiga kelele tu kwenye ibada zao. Hawa wana tamaa ya hela, hawa wanataka kujulikana, hawa watafuti utukufu, wanatafuta vya matumbo yao. Ao. Baba, usidanganywe na makelele yao kwenye madhabahu, ni wahuni wanawadanganya. Unasemaje? Natamani nione walokole wanaweza kutenda kwa busara na akili katikati ya vita ya ulimwengu wa roho. Wakati wachawi wamejipanga, wakati majini wamejipanga, wakati wenye usuda wamejipanga, wakati wabaya wamejipanga, unapita katikati yao taratibu, unaenda unakata vazi la Sauli, halafu unakuja kumuonyesha, unamwambia Abineri, wewe akili azimo, mimi ninaye Bwana amekupa usingizi na nimejenga kanisa zuri. Kwa jina la Yesu utakonda, nitanenepa. Yeah! Unasemaje? Je, nisikia naongea namna hii? Je, nieleze. Natamani nione vijana wenye akili nyingi mnaoweza kutenda. Kwa nini? Ukamwangalia mchungaji mwendo wake unakokomea hapo kwenye hiyo ngazi, unasema okay, mwacha aendelee na maneno yake. Baada ya miezi mitatu atakosa hela, washirika watahama, ataanza stress, atafunga mifungo mingi mpaka bandama ikauke, atakufa na vidonda vya tumbo. Sio kila mtu anapigana naye vita. Wengine wanapigana na tabu zao. Kuna system fulani ya kuwakomesha watu. Wala usimuombe mabaya, mwambie Bwana tabu alizonazo ziongezeke mara mbili. Daudi anasema waweke uovu juu ya uovu, waweke uovu juu na amani isiwepo nyumbani mwao. Mtaalamu wa vita rohoni anasema Bwana, wanasimulia uliyempiga mwenyewe, wanaigusa jeraha uliyosababisha. Sasa Bwana, kitabuni mwa wenye haki wasiandikwe. Anaelewa mwanaume anajua jinsi ya kupigana. Mkitoa hela milioni hii na wafundisha vita ya kiroho. Nitawafundisha. Sema nikiwafundisha msifieke kila naye wakasirisha. Kwa sababu ninyi tatizo lenu ni akili moja. Ukishajua mbinu nataka uwe kila aliyekukasirisha. Wengine tunawaacha waje wauawe na Suleimani. Daudi alikuwa na uwezo wa kumuua Shimei. Alikuwa na uwezo wa kuua kina Abineri vizuri tu. Waliokuwa wameuza mke wake. Abineri anamtafuta aone uso, anamwambia mlete Mikali kwanza. Nilimuoa kwa govi. Ni kweli na wanawake 9 wako hapa na Malkia wa Sheba atakuja kwa mwanangu, sio shida, lakini nataka nikwambie leta mke wangu. Parte alidanganywa mke. Wewe usioe mke mwenyewe. Nawaambiaga hivi, nawaambiaga hivi, nawaambiaga hivi, nawaambiaga hivi. Kama mwanamke aliwahi kutoka na mimi, unanisikia? Ukamuoa eti kwa sababu tuligombana, hebu muache mapema. Nikimkumbuka atakutoroka.
Miaka 10 ijayo mimi nitakuwa bosi wa nchi hii, usinichezee. Nitakaloagiza linafanyika. Namtumia ndege niliyomnunulia. Atakaa na wewe kapuku mwenye baiskeli mwehu. Niliwahi toka na demu fulani kwa mfano. Niliwahi toka naye miaka hiyo sijaokoka. Sasa nimemkumbuka. Simuoi tu. Nina kamke kangu kafupi keupe aka kama mama Janet. Namtaka sasa. Alafu ndo uko naye. Namwagizia V8 peke yake. Alafu unatumia Vitz. Inakuwaje hapo? Anatoroka. Hey. Wala usihangaike na V8, mfungulie duka la supermarket tuone. Mwambie nimeona kwamba wewe unafanya kazi hapa, hili duka la kwako. Nakwambia huyo baba ataongea. Unaongea, unaongelea huku vinatokea. Daudi alivyotawala akaagiza mke wake aletwe. Soma sura ya pili na sura ya 3 ya kitabu Samueli wa pili. Usikilize. Mbona alimfuata Abineri? Abineri ameenda kumchukua Mikali, mume wake na Mikali, akataka kuleta mwana, anasema Alo, tusifuatane nitakumaliza. Acha nipeleke chombo ya mtu, magovi haya nayarudisha kwa mwenye nayo. Gusa jirani yako mwambie kwa jina la Yesu. Ili kanisa linaitwa Sauti ya Shangwe. Kuna mtu ametoa ili liwe hivi. Punguza domo na zwa zako. Na wachungaji mnakuja hapa mbele yangu mnataka kufanya kazi na mimi, mnataka mpange na masharti. Wewe huwa kubwa. Unapangaje masharti wakati hujui ilikotoka hii? Wakati linachomwa ulikuwepo wewe? Wakati napelekwa polisi ulikuwepo? Yaani vile unaona kanisa linatembea, liko live muda wote, unaota ndevu zinajaa na mvi na zingine zinajaa vinyesi. Mweu mkubwa wewe. Funga domo, kaa ule kwenye kivuli kinaitwa sauti ya nini? Kula unywe kwa amani yako. Daniel anamwambia Nebukadnezar, tazama ule mti ulikuwa na majani na ndege wakatulia chini ya kivuli. Unajua ninyi mnadanganyana. Nimeona watu wanasema katiba ya kanisa tuifuate. Hakuna katiba inayonitawala mimi, haipo hata hii. Yaani hata mkitunga 10 sasa hivi hamwezi kunifanyia chochote. Kwa mfano ukafuata katiba nikai default. Una uongozi wewe? Gusa wachungaji wote vichwa, mwambie we. Acha, mnaongozwa na mwenye Mungu. Unaweza ukawa Kora na Abiramu ukajifanya na wewe ni Mlawi. Kuna mapumbavu fulani yalizana yenyewe na Mungu yakamwambia Musa, kwa nini wewe ndo unashika chetezo? Kwa nini unaingia? Musa akamwambia, jamani jamani jamani, iwatoshe kubeba madhabahu, kufagia vinawatosha. Kuna watu mko kanisani, kazi yenu ni kufagia na mnaitwa wachungaji wa kufagia. Yaani wewe unaamka asubuhi mchungaji fagia, ndo utumishi. Usituletee kelele zako, nataka nihubiri. Unahubiri wapi? Baba hanipi madhabahu. Ipi? Ona madhabahu yako kiwanja kule nje. Saa 11 amka fagia, hiyo ndo madhabahu. Mwehu mkubwa wewe. Ndio maana makanisa hayana nidhamu. Unakuta ruchungaji lenye level moja runataka rupewe madhabahu nini madhabahu ni hubiri. Yaani Frank mwenye miaka 4 anahubiri mara 2 kwa mwezi. Yaani wewe Mose uliyekuja jana unataka uhubiri, wewe kichwa maji, utulishe matango poli, upuuzi wako ndo tuhubirie hapa. Yesu anawapenda. Ah, mna tunajua anatupenda. Tuambie kitu kipya. Kwa hiyo na maana unatuambia Yesu anatupenda, kwani hatujui? Yaani tungekuwa tujui Yesu anatupenda tungekuwepo humu kanisani muda wote. Hizo injili usio unahubiri hapa. Tuletee kitu kipya cha kutoka kwa Roho Mtakatifu. Yesu anawapenda, sauti ya shangwe. Wewe. Tuna na wimbo unaitwa Nakupenda jirani yangu, nakupenda. Sasa wakati tuna utungo ulikuwa wapi? Unajua mnatuletea maruweruwe hapa. Kabla hujaja kuhubiri kanisa hili, hata kama wewe ni mhubiri huko huko nje, sikiliza injili zilizowahi kuhubiriwa hapa, uje na kitu kipya. Usituletee majina yenu yataandikwa mbinguni. Wewe tumeshasoma Biblia yote tunaijua hii. Kwamba majina yatakuwepo wapi? Na watu wanatuzingua, wanatuletea ujinga. Tunataka new version, new revelation, new power, new miracle, new mindset, training and new way of preaching. Baba aliponiita nilikuwa darasa la pili. Mimi niliitwa nikiwa tumboni na nikajazwa roho huko huko. Kuna watu tumeitwa mkiwa darasa la 4. Wewe wengine tumeitwa tukiwa tumboni na tukajazwa roho Mungu wapi? Huko huko. Sasa wewe uliyeitwa darasa la 4 Mama yako kabisa ameshatenda na dhambi. Wajinga wakubwa. Mguse jirani yako mwambie ukiwa sauti ya shangwe ukajiunga na hili kanisa, kalisha rukiuno chini. Ufundishwe uelewe jinsi ya kukabili mawimbi ya giza, mawimbi ya bahari yanapovuma, lakini madam Yesu yuko juu ya yale maji, kanyaga, nenda, usiogope. Hey. Mawimbi yale yale yanajaza chombo maji, ila jamaa yuko juu ya yale. Nasema hivi, mawimbi yanatikisa kile chombo. Watu walioko ndani ya chombo wanaogopa watakufa. Na yule yule mnayemlie naye amekanyaga juu ya mawimbi yale yale yanayotaka kuwaua. Unakaa kwenye chombo mwehu, toka nenda juu ya mawimbi. Petro alipiga mahesabu akaona ujinga huu. Yaani tunayeogopa mawimbi ni haya. Huyu anayeitwa Yesu anatembea juu ya nini? Akamwambia mshikaji, tumekaa wote miaka mingi, jamaa yangu uliniachisha samaki. Sasa ninaona natembea juu ya maji yenye samaki. Niruhusu nije juu. Akamwambia haya njoo jamaa yangu. Petro akaona ujinga. Wewe kina Yakobo kina Marko matutusa kaumu, mimi naenda kwa Yesu. Katembea juu ya maji. Wimbi lilipokuja akataka kuzama, oya, umesahau kwamba natakiwa nisizame? Akamshika mkono. Mnajirundika sehemu mnaogopa mawimbi. Kaa sauti ya shangwe, jifunze jinsi ya kukabili mawimbi. Yanavuma, alafu unamwambia wewe umeshtaki, haya takuja kesho. Unatembea mpaka kiatu kinatoboka. Tukiona unatuzingua tunakuandikia mene mene tekeri na peres. Tunaandika rohoni kosa la kwetu na tunakuandikia sisi. Tuna mamlaka ya kuvunja na kuangusha ngome za fikra. Ngome za nini? Unachowaza wewe tunakikamatia huko pap, alafu tunasema hakuna amani kwa wabaya. Atugusaye sisi agusa mboni ya nani? Ya jicho la Mungu. Pigie Yesu makofi kama unanipenda. Ukija sauti ya shangwe, hebu hatukukuandikia barua hata hivyo. Uliambia sisi tuliomba application ya kuhubiri hapa. Nani tulimuita hapa tukamwambia njoo kesho. Nyote hapa. We mama mchungaji, nilikuandikia uje hapa. Umepata bahati umekuja nimekuoa. Tuliza ka kiuno kako hapo, umeshaolewa na mimi ni mshirika, leta zaka. Acha wewe una undembwe ndembwe hapa. Ulikuta wewe mama mchungaji, ulianzisha sauti ya shangwe wewe. Mke wangu, ulianzisha sauti ya shangwe wewe. Usilikute naendelea ulikuja na mapepo 2000 tukayatoa yote hapa kanisani. Alafu ukapata neema ukaolewa na bishop. Sasa hivi unasumbua. Ni kweli ni haki yako. Sasa hivi ni haki yako. Hilo hutakiwi kuinua kiuno hivi. Ukiruinua tutarugonga fimbo mbe. Unajua zamani tukiwa shule mwalimu anakuambia inama hivi. Kumbe wewe unajua unainama, kumbe unatengeneza mazingira fimbo ifanyeje? Sasa wewe mama mchungaji, ukishakuwa mama mchungaji, mama askofu, utakiwi kujinyonyorombora sana. Ukiwa mama mchungaji unatakiwa kuwe na adabu kwanza ya mume wako na Yesu aliyekukutanisha na nani? Na mume wako. Mimi naitwa mama Bishop Kakiziba. Mume wangu hawezi kwenda sijaenda. Wewe hujaitwa kuhubiri, uliitwa kuolewa. Hivyo naona nimeona wachungaji wapumbavu. Yaani anasema siwezi safiri bila mke wangu. Wewe. Ila umealikwa Mwanza. Wamesema uende Mwanza kwa Bishop Sam, na mimi nimekuandalia nauli na nguo za kuvaa, uende tembelee watoto wako. Hafu unatuleta ujinga. Kuna wanawake wakiolewa, ila mimi mke wangu nampenda. Hajawahi kujifanya ile changono. Si unafahamu wala mama mchungaji mashunkono, yani wanaweka kucha ndefu, halafu yani wanavaa mipasuo mpaka hapa. Paja langu ndo naonyesha kwa washirika. I say, tukimaliza ibada na paja langu wameliona, na kuambia hivi wote watakuvua nguo pale wakuangalie vizuri. Na hata hivyo mke wangu vaagi hivyo. Fanya advertisement moja, mke wangu vaa hivyo uone. Si unanipenda? Ama unipendi? Vaa siku moja hivi alafu uone. Nakwambia hivi nitamuita Edo anapopiga picha akae mbele akufikia tu mpyu.
Alafu ni posti mtandao eti mama mchungaji ananifaa huyu. Uone hizo posti comment. Ambia huyo sio mama mchungaji, ni pepo. Watakuita pepo wenyewe. Kaka yangu Tony Kapora wamemwandama kwa ajili ya mke wake kuvaa suruali madhabahuni. Mwambia mama anaharibu utumishi. Alafu wakati mwingine acha watu waongee, kwa sababu wanapoongea ndo wanatutengeneza tuwe bo. Nawatakia usiku mwema. Mwambie jirani yako kwamba usitegemee mema tu na mabaya yako. Mafuta unayo ila watakuandama tu. Usitegemee kuchunga kanisa kwenye msawazo. Kanisa si alichungi kwenye msawazo, kanisa linachungwa kwenye vita. Pigie Yesu makofi kama unampenda. Alafu simame tumshukuru Mungu kwa leo. Kesho tunaanza sura ya 19. Mniombee niwe hai. Na sifi ili niwapashe vizuri. Nyanyua mikono. Bwana Yesu, ninakwenda kupumzika na watu wako wanaenda kulala. Walioko nchi nzima hii wanaenda kupumzika usiku wa leo. Wanaoitwa rafiki wa Sauti ya Shangwe, walinde na uamshe salama na uwape majukumu yao. Lakini pia tunahitaji fedha na mali kwa ajili ya kazi yako. Tunahitaji kuwafikia watu wengi duniani, na kati ya vitu tutakavyowafikia watu ni TV, radio pamoja na social medias, pamoja na kuhakikisha tumefanya matendo mazuri kwa wanao wasiojiweza. Tuna watu ni mayatima, wengine ni wajane, wengine wamefungwa, wengine wamelazwa, wanahitaji msaada, na msaada wetu ni pesa. Hakikisha umeleta watu ambao ni wazuri watakaotupa fedha kwa ajili ya kuhakikisha kazi yako inaenda. Hii kazi sio ya kwetu. Hatukukwambia tupe kazi, ulitupa wenyewe na ukatuahidi kwamba tutavuna ambako hatujapanda. Kuna watu watataabika na sisi tutatumia walivyotaabikia. Na hiyo ni kitu ulituambia mwenyewe kwenye kitabu kile cha Yohana sura 4 mstari 35 mpaka 38. Ulituambia hivyo, ruhusu waliovuna na waliopanda tukutane tuweze kuingia kwenye furaha. Wako watoto yatima wanahitaji misaada yetu, viko vyuo vinahitaji msaada, wako wanafunzi hawana wa kuwalipia karo. Ninasihi kwa jina lako tusaidie. Wape neema watoto wako wa kiroho walioko Sauti ya Shangwe, wakatajirishwe, wakafanikiwe, wakainuliwe, waendelee kulijenga kanisa ulilowaweka. Ni katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Msitegemee kupata mema tu. Ayubu anasema, I love you all. God bless you.